Tuelekee kule pwani ambapo kitengo cha polisi wa sekta ya utalii jijini Mombasa kimepokea pikipiki 10 kutoka kwa serikali ya Ujerumani kusaidia katika doria za polisi kwenye fuo za eneo hilo la pwani. Akiwahutubia wanahabari baada ya kukabidhi pikipiki hizo, balozi wa Ujerumani nchini Kenya Sebastian Groth alisema nchi yake imejitolea katika juhudi za kuboresha uhusiano mwema uliopo kati ya nchi hizi mbili.
Serikali ya Ujerumani inasema haitawapa raia wa taifa hilo tahadhari la kutembelea maeneo ya pwani ya Kenya, bali itawahitaji wawe waangalifu zaidi wanapofanya ziara za aina hiyo. Balozi wa Ujerumani nchini Kenya Sebastian Groth anasema nchi yake imevutiwa na hatua zilizochukuliwa na Kenya kufanya taifa hili kuwa salama kutokana na uchokozi wa humo nchini na pia wa nje.
Tourists are coming back to the region. We have about 70,000 German tourists coming every year, and the hotel people from the tourism industry tell me that they are looking in a rather good booking situation for November and December. And for the time being, we don't have any plans to modify our recommendations to German tourists.
Groth alisema biashara ya utalii inaingiliana katika ngazi za juu na masuala ya usalama na hivyo kuna haja ya kuilinda sekta hiyo. Kenya hupokea zaidi ya watalii 70,000 kutoka Ujerumani kila mwaka. Kamanda wa kitengo cha polisi wa sekta ya utalii Paul Soi alisema mchango uliotolewa na Ujerumani utachangia pakubwa usafiri wa maafisa katika maeneo ya pwani.
Pikipiki zimeletwa ifanyiwe kazi, itaingia kila mahali. Kama ni beach, along the beaches itaingia mahali gari usiingia. Kama ni kuingia katika mahali popote, askari ama usaidizi ya askari inatakikana, watahakikisha wamepitia pale na hizi pikipiki na kusaidia mahali wanaweza.
Soi alisema lengo lao ni kuhakikisha hali zozote za dharura zinaitikiwa kwa haraka, mbali na kukinga eneo hilo la pwani dhidi ya wale ambao huenda wakatatiza ziara za watalii katika eneo hilo. Michael Mwaniga, Darubini, kaunti ya Mombasa.